Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ajarani Allah wa iyyakum min al-bid'i wad-dhalalati wan nar. Ikhwatal amajid, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na al-aslu thani katika kitabu chetu cha Al-Usulu Thalatha cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ikiwa jana tumeanza asli ya pili au msingi wa pili katika ile misingi mitatu ambayo Sheikh ameileta katika kitabu chake, ulikuwa ni maarifatu dini lislami bil adilla, ni mtu kujua dini ya Kiislamu kwa dalili. Na tuliposema kwamba kuijua dini ya Kiislamu, tukaja tukafafanua na tukaleta taarifu ya Uislamu nini. Naam, tukaleta taarifu ya Uislamu nini. Maana kuna tofauti ya mtu kuwa Muislamu na kuna tofauti ya mtu kuwa muumini. Wale wabidui walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalat al-a'rabu amanna, walisema wale wabidui, sisi tumeamini. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, qul lam tu'minu, waambie kwamba nyinyi bado hamjaamini, hamjakuwa na imani. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tu tumesilimu. Sasa lazima tuje na taarifu ya Uislamu kama alivyoeleza shekhe hapa, na tuangalie martaba hizi tatu za Uislamu na iman na al-ihsan ambazo kwamba jana tumezigusia, kisha tukaanza kutaja tu kwa juu juu, na leo insha Allahu taala tutakuwa ni wenye kwenda kuingia ndani zaidi. Alipotaja taarifu jana Sheikh ya maarifatu dini lislami bil adilla, tukasema nini maana ya Uislamu? Huwa alistislamu lillahi bitawhid. Mtu akikuuliza nini maana ya Uislamu, taarifu yake ni hini: wal istislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na tauhid. Naam, ukajisalimisha Mwenyezi Mungu bitawhid, yani biifradihi bil ibada, kumpokesha yeye katika nini? Ibada. Maana yake ni kwamba malengo makubwa ya sisi wanadamu kuletwa hapa duniani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Wama maana ya'budun, ay yuwahidun, wanipokeshe mimi katika ibada. Ndio huno Uislamu ambao kwamba tunaosema hapa katika taarifu yake, huwa alistislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, wal inqiyadu lahu bitaa, na kufuata yeye kwa kumtii, yani kufuata Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, wal bara'atu minashirki wa ahlihi, na mtu kukaa mbali na shirki na watu wa shirki, ukakaa mbali na shirki na watu wa shirki. Sio wewe Muislamu kisha unaonekana unatangamana na washirikina. Naam, la budda an tufarriq au an nufarriq.
Baina almuslimin walmushrikin, baina Islamu ni kina nani na washirikina ni kina nani. Manake Uislamu umekutaka wewe ujisalimishe amri au usalimishe mambo yako yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zako, na uwe ni mwenye kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii yeye, na ukae mbali na shirki na watu wa shirki. Kama mfano wa jana tukapiga mfano wa nani? Nabii Allah Ibrahim. Naam, Nabii Allah Ibrahim alikuwa yeye yuko mbali na shirki na watu wa shirki, hata kama walikuwa ni katika familia yake. Babake Azar Ibrahim alikuwa ni mkubwa wa kuabudu masanamu, lakini Ibrahim alikaa mbali na babake mpaka ile aya inasema idh qalu liqaumihim qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, sisi tuko mbali na nyinyi na vile ambavyo kwamba mnavyoviabudu kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima ukae mbali na watu wa shirki ikiwa wewe ni mtu muwahid unayempokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika mukaddima wa jana ambapo kwamba tulizungumza taarifu ya al-Islam, al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, na kukaa mbali na shirki na watu wa shirki. Lazima ukae mbali na shirki na watu wa shirki. Kadhalika tukasema wa huwa thalathu maratib, nao iko katika martaba tatu. Naam, Uislamu umepangiliwa katika mpangilio wa martaba tatu. Kuna al-Islam huu ambao tunaozungumzia hapa, alafu kuna al-iman, alafu kuna al-ihsan. Naam, hizi tatu: al-iman, al-Islam, wal-iman wa al-ihsan. Jana tukaangalia Uislamu ni upi, na tukasema kwamba kullu martabatun laha arkan, kila martaba iko na nguzo yake. Tukaulizana hapa arkanul Islam ziko ngapi? Naam, khamsa. Wa arkanul iman ziko ngapi? Naam, sita. Sio na uoga. Arkanul ihsan, naam, wahid. Zote ziko na nguzo zake. Tukaanza na arkanul islamu khamsa, ndio wazijua nguzo za Kiislamu. Ukiulizwa kule kama arkanul islam utasema ngapi? Tano. Sawa, nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya pili, naam, iqami as-salah. Ya tatu itau zakah. Ya nne saumi ramadhana. Ya tano wa haji albayt, wa haji baiti llahi alharam. Hizi ni nguzo tano ambazo kwamba watoto pia wanafundishwa madrasa kule kama arkanul Islam na kuimbishwa kabisa na nyimbo ili zipate kuingia katika fahamu zao kwamba nguzo za Uislamu ni tano. Lakini haya yote yametokamana na wapi? Kwa sababu sisi tumesema nguzo ama asli ya pili ni maarifatu dini lislami bil adilla. Tushaona kwamba alislam laha arkan wa arkanuhu khamsa. Naam, nguzo za Uislamu ni tano. Zimetokamana na wapi? Kwenye dalili katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndefu jana tukaitaja ya nani? Hadithi ya nani? Naam, ya nani? Hadithi Jibril, katika hadithi ya pili 40 Nawawi. Naam, alipokuja Jibril alayhi salam kwa sura ya binadamu. Naam, bainama nahnu julusun inda rasulillah ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi ash-sha'r la ya'rifuhu minna ahadan faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi faqala ya Muhammad akhbirni anil Islam, nipatie habari mimi.
Hii hadithi ya Jibril ama ya Omar?
Hadithi aliyopokea ni Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, Lakini kule mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Umar, atadri man sail? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Kwa hiyo arrawi ni Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, ndiye mpokezi wa hadithi hii. Tayib. Sasa hapa Jibril akaja akamuuliza Mtume, akhbirni anil Islam, nipatie habari mimi kuhusu Islam. Akawa ni mwenye kumwambia antashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah mpaka mwisho. Kisha akasemaje? Swadaqta, si ndio? Yani uuliza kisha yasadikisha. Faajibna la, Umar asema tukamstaajabia. Mtu anauliza swali bimaana hajui, lakini yeye uulize kisha asema usema ukweli. Fa akhbirni anil iman, akaelezewa. Fa akhbirni anil ihsan, akaelezewa. Fa akhbirni anis saa, akasema mal mas'ulu anha bi'a'lamu min as-sa'il, ila akhir al-hadith. Mwisho wa hadithi Mtume akasema hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum, huyu ni Jibril amewajilia nyinyi kuwafundisha dini yenu. Kwa hiyo hapa tupata kuona katika martaba ya zile maarifatu dini alislam bil adilla, alislam arkan zake ya kwanza tukasema ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Na kabla hapo kuonesha hii arkanul islamu khamsa imetajwa katika hii hadithi ambayo kwamba tumeitaja hivi sasa. Na hadithi nyingine ni hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Ibn Umar mtoto wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, pia na yeye akapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema bunya alislamu ala khamsin, umejengewa Uislamu juu ya mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, shuhudia kwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake, wa iqami salati wa ita'i zakati wa saumi ramadhana wa haji baitillahi alharam. Hii ndio jana tulikuwa tumezungumzia sana kuhusiana na kipengele hichi cha shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Wa kadhalika fadalilu shahada. Na kwanza kabla ya kuendelea mbele pia tuliulizana jana kwamba hizi shahada au hii shahada pia iko na arkan zake. Shahadatu an la ilaha illa Allah, kama arkanu la ilaha illa Allah? Naam, ithnain. Ya kwanza an-nafyu al-ithbat. Tutakariri maswali haya mpaka tuyafahamu vizuri, kwa sababu wengi wetu tunakuwa na mughafala nayo. La ilaha an-nafyu illa Allah al-ithbat, yani unakataa kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, kisha unakuja kukubali illa Allah, isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa dalilu shahada tunasema maarifatu dini alislam bil adilla, kujua dini ya Kiislamu kwa dalili. Fadalilu shahada qawluhu ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Shahida Allah, ameshuhudia Mwenyezi Mungu annahu la ilaha illa hu, yeye mwenyewe binafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala anajua kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Kisha ushahidi hunu si wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa shahadatul malaika wal malaika, malaika pia wakatoa ushahidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake. Wa ulul ilm, kadhalika watu wenye ilmu wanavyoni pia nao wakatoa ushahidi kwamba anastahiki kuabudiwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bidhalika wa annahu ta'ala qa'imun bil qist ay bil adl, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kusimama kwa uadilifu. Kwa hiyo ibada yoyote, ndio maana tukawa tunasema hakuna tu mtu kufanya ibada sampuli yoyote, iwe ni ya kuswali, iwe ni ya kufunga, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni ya kuhiji, iwe ni ya kuchinja, iwe ni ya kufanya kitu chochote ambao kwamba ni min anwa'i ibada tulizozitaja kule nyuma, hapa lazima apokeshwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tayib. Na haya pia vile vile tuliyazungumza jana, na hatuna haja ya kuendelea zaidi kwa sababu tunataka kufika pale ambapo kwamba tulipoachia. Wa maanaha la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. La ilaha nafia jamia ma yu'badu min dunillah. Ukisema la ilaha unakataa vyote vinavyoabudiwa kwa asiyekuwa Allah. La ilaha nafia jamia ma yu'badu min dunillah, unakataa vyote vinavyoabudiwa kwa asiyekuwa Allah. Illa Allah muthbitan, illa Allah muthbitan, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala unaleta ithbat. Lidhalika alibadatu lillahi wahda la sharika lahu fi ibadati, ibada ni ya Mwenyezi Mungu peke yake wala hana mshirika wake katika ibada yake. Kama annahu la sharika lahu fi milki, kama vile yeye hana mshirika wake katika milki yake. Wa tafsiruha, tafsiri ya haya ni yapi? Alladhi yuwadhihuha qawluhu ta'ala, ambao kwamba imewekwa wazi katika neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumi, kumbuka pale Ibrahim aliposema kumwambia babake na watu wake, innani buraa'un mimma ta'budun, mimi innani bara'un mimma ta'budun, mimi niko mbali na yale ambayo kwamba mnaabudu. Babake na watu wake walikuwa wakiabudu masanamu. Ibrahim alikuja akawa ni mwenye kuwapiga vita na kukaa mbali na babake katika hii ibada na waabudu masanamu. Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Huyu Ibrahim alayhi salam alimlingania babake aache kuabudu masanamu, aache kuabudu hiyo mizimu ambayo kwamba anayoabudu, mpaka mwisho babake akawa mkali na Ibrahim alayhi salam, na akamwambia usipokomeka Ibrahim tutakupura mawe wewe mwanangu, na tutakufukuza na tutakuondoa katika huu mji. Ibrahim akasema saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Sasa swali linakuja, Ibrahim babake alikuwa ni mwenye kuabudu sanamu, ni mshirikina. Mbona hapa Ibrahim amwambia saastaghfiru laka rabbi, takuombea msamaha kwa Mola wangu? Na sisi huku tunajua ya kwamba makana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba, hakuwa nabii na wale walioamini waombe msamaha makafiri au washirikina hata kama ni jamaa zao za. Mbona Ibrahim anataka kumwombea msamaha babake? Ulikuwa ni msamaha aina gani? Naam, swali Sheikh Ali, msamaha wa Nabii Allah Ibrahim.
Nabii Ibrahim alikuwa bado hajajua kama ni makosa kumwombea mshirikina msamaha, lakini mbele ya haya Mwenyezi Mungu alibainishia
Naam, mbele ya aya gani?
aya ilifanya.
Ndio naitaka. Naam, swali nasema ni makosa Muislamu kumwombea kafiri asiyekuwa Muislamu maghfira, msamaha. Na hapa tunaona kwamba Ibrahim anamwombea babake maghfira katika aya inayosema saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya.
Aya katika zile ambazo sema
Naam,
inna buraau minkum
ma ta'budun
illa qawla Ibrahim
bi la astaghfiranna laka. Hiyo bado tuko hapo hapo, la astaghfiranna laka.
illa qawla Ibrahim
Hiyo Isipokuwa kauli ya Ibrahim kwa babake, la astaghfiranna lak, takuombea msamaha. Msamaha upi?
Amkali nitakuombea rehema, nitakuombea.
Wama kana istighfaru Ibrahim illa an mau'izat wa'adhaha iyyah, sio? Haikuwa istighfar Ibrahim kwa babake, liabihi, kwa babake, isipokuwa ni mawaidha tosha. Haikuwa istighfar ya Ibrahim kwa babake isipokuwa alikuwa ni mawaidha, yani anamlingania. Ndio utakuta zile ayat kule nyuma tukizisoma alikuwa yamlingania babake. Kwa hiyo haukuwa ni msamaha wa kumwombea maghfira, isipokuwa ni mawaidha ya kumlingania aache yale ambayo kwamba anayoyaabudu aingie katika barabara ya sawa. Ndio hapa pia tunaona idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi inna buraa'u mimma ta'budun, innani bara'un mimma ta'budun, hakika yangu mimi niko mbali na vile mnavyoviabudu nyinyi, illa alladhi fatarani, isipokuwa vile ambavyo kwamba nimeumbiwa navyo mimi, fa innahu sayadini, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ataniongoza mimi. Kadhalika dalilu shahada, kadhalika dalilu shahada wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah qawluhu ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah, tuko katika dalili ya kwanza ya katika ile bunya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Sasa wadalilu ya kuonesha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah ni pale Allah aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Huyu ndio mtume ambaye kwamba ametumilizwa kwetu sisi, na maana yake unamaanisha kwamba ta'atuhu fima amar, tunamtii mtume kwa yale aliyetuamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na tunamsadikisha kwa ile habari aliyokuja nayo, wajtinabu ma anhu naha wa zajar, na tunajiepusha kwa yale ambayo kwamba ametukataza nayo na ametukemea nayo, wa an la yu'bada Allahu illa bima shara, na kusiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kama vile tumewekewa katika sheria yetu tufanye. Hii ndio maana ya wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ta'atuhu fima amar wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Ndio maana ta'atuhu fima amar, kumtii mtume katika yale mambo ambayo kwamba ametuamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumswadikisha kwa ile habari aliyokuja nayo. Hauwezi kumwona mtu ni Muislamu kisha akakwambia mimi nina shaka na baadhi ya maneno au na mambo ambayo kwamba aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu utakuwa Uislamu wake una shaka. Kwa hiyo Muislamu aliyokuwa mkamilifu ni yule aliyosalim amri katika kutekeleza maamrisho ya Allah na mtume wake. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuwa mu'min wa kiume wala kike, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanapopitisha jambo wawe na option, wawe na chaguo. An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Atakayemuasi Allah na mtume wake atakuwa amepotea upotevu uliokuwa wazi. Kwa hiyo hii ndio maana ya Muhammad Rasulullah, ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wa ijtinabu ma anhu naha wa zajar wa an la yu'bada Allahu illa bima shara. Naam, huyu ndio Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wa muqtada hadhihi ash-shahada, wa muqtada hadhihi ash-shahada, anasema al-allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wa muqtada hadhihi ash-shahadati aidan, na shahada hii ambayo kwamba tunaitamka wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, an la ya'takida, hakuna mtu asiitakidi Anna lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam haqqan fi rububiyyah. Jazakallahu khair. Kwamba mtume rehma na amani zimshukie yeye ana haki ya rububia, ya uungu, kama vile wengine wanavyoitakidi. Naam, isitokee kwa Muislamu yote anaitakidi kwamba Muhammad Rasulullah haqqan fi rububiyya, naye ana haki, ana part katika kuabudiwa katika uungu. La, Rasul huyu ni Rasulullah aliyetumulizwa kwa sote. Naam. Wa tasrifi al-kaun, usitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kupeleka hunu ulimwengu, yani ukachukua haki za Allah subhanahu wa ta'ala ukawa ni mwenye kumpatia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au haqqan fil ibada, au anastahiki kufanywa ibada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bal huwa sallallahu alaihi wasallam abdun, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni mja tu kama sisi. La yu'badu, haabudiwi. Hakuna mtu anayemwabudu mtume, anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa rasul sallallahu alaihi wasallam la yu'bad wa rasul la yukadhab, na mtume sallallahu alaihi wasallam pia hakanushwi wala hapingwi wala hasemei urongo. Naam. Wala yamliku li nafsihi wala li ghairihi shay'a, wala hamiliki nafsi yake wala kwa mwingine kitu chochote, minan naf'i au dhur, kutokamana na manufaa au madhara, illa ma sha Allah, isipokuwa anavyotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, qul la aqulu lakum indi Allah wala a'lamu al-ghaib. Qul, sema ya Muhammad, la aqulu lakum, sisemi kwenu nyinyi, indi khazainullah, mimi niko na khazina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala a'lamu al-ghaib, wala mimi sijui ghaib, wala aqulu lakum inni malak, wala sijasema kwenu nyinyi kwamba mimi ni malaika. In attabi' illa ma yuha ilayya, isipokuwa mimi nafuata isipokuwa ile ambayo kwamba nimepewa wahi nayo ndio niifuate na niiseme, ndio nasema. Kwa hiyo mimi si malaika, mimi sina khazina wala sijui ghaib. Na hapa pia ni raddi kwa wale ambao kwamba wanasema kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'lamu al-ghaib, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua ghaib. Alimul ghaib wash-shahada wallah. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndio mjuzi wa ghaib. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hizi zote ni katika ilmu al-ghaib, anazozijua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mtume alikuwa hajui ghaib. Alimul ghaibi wash-shahada fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Allah ndio mjuzi wa ghaib, wala hakuna hajaidhihirisha ghaibu yake kwa mtu yoyote, illa man irtadha rasul, isipokuwa atakayemridhia na kumchagua katika mtume wake ili jambo alifahamu, basi ndio atamjaalia alifahamu. Kwa hiyo masala ya ghaib hii ni ilmu min Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa akasema qul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaiba, wala sijui ghaib, wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama anavyoeleza Al-Uthaymeen, fa huwa abdun ma'mur, ni mja aliyeamrishwa. Fa huwa abdun ma'mur, ni mja aliyeamrishwa. Yattabi'u ma umira bih, anafuata yale aliyoamrishwa. Na mtume analetewa wahi, anaambiwa afikishie umati wako kadha wa kadha, naye anakuwa ni mwenye kufuata. Waqala Allah ta'ala, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, sema ewe Muhammad, waambie kwamba mimi similiki kwenu nyinyi madhara yoyote wala uongofu wowote. Kwa hivyo huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, isikupelekee kwamba wewe kwamba huyu mtume ndio anayekuletea manufaa au anakudhuru wewe kwa kitu chochote. Hiyo yafaa tuiondoe kutoka kwenye fikra zetu. Kadhalika katika masala mengine ambayo kwamba tukienda haraka haraka katika dalili ya as-sala, katika ile arkanul Islam ya pili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqami as-sala, na kusimamisha swala. Dalili ya swala na zaka zimetajwa mahali moja katika kitabu hichi. Asema muallif rahimahullah, wa dalilu salati wa zaka wa tafsiru at-tauhid qawluhu ta'ala Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Wama umiru, wala kuamrishwa, illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah, mukhlisina lahu ad-din, wamtakasie kwake yeye dini, tena hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata, wawe ni wenye kusimamisha swala na watoe nini. Kwa hivyo hivi vitu viwili vimefanya nini? Vimeambatana pamoja, ziko katika nini? Iqamu sala na itau zaka ziko wapi? Katika nguzo za Uislamu. Asema fasalatu ibadatu albadan, si ndio? Swala ni ibada ya kimwili, si ndio? Tunaswali tukiamka, tukiharakika, si ndivyo? Wazakatu ibadatul mal, na zaka ni ibada ya nini? Pesa. Kwa hivyo akasema wahuma qarinatani fi kitabillahi azza wa jalla, hivi vitu viwili vikawa ni venye kukutanishwa katika Qur'ani subhanahu wa ta'ala. Ikitajwa swala, wa aqimu salata wa atu zakat, simamisheni swala na mutoe zaka. Kwa hivyo ni vitu viwili vyenye kuambatana. Umetoka kufanya ibada ya kimwili unaingia katika ibada ya mali, sasa kutoa sadaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndio dini ya kisawasawa. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba swala na zaka zimeambatanishwa katika sehemu moja. Na asema muallif rahimahullah, wadhalika dinul qayyima ay ibadatullahi mukhlisina lahu ad-din, kumwabudu au kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasia kwake yeye dini. Wa iqamatu salati wa ita'i zakah. Wa dinul qayyima ay dinul millati alqayyima, ni dini ya kisawasawa iliyosimama na misingi yake, la i'wajaj fi, haijaenda kombo wala haijabeta dini hini. Naam, liannaha dinullahi azza wa jalla, kwa sababu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dinullahi mustaqim, na dini ya Allah imenyooka kisawasawa, kama qala Allah ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ni barabara yangu, ni njia yangu imenyooka, ifuateni. Naam, wala tattabi'u subul, msifuate mabarabara mengine, fatafarraqa bikum an sabili, mutapotea kutoka kwenye njia yake. Ndio yule mwenye taalimu mutaallim asema kullu ma akhta at-tariq dhalla, kila mwenye kupotea njia ufanya nini? Kila mwenye kukosea njia ufanya nini? Upotea. Kwa hiyo lazima tufuate barabara sawa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea barabara ya kunyooka kwenda peponi ni hii, tuifuate hii. Ikiwa unataka ma shortcut na makona yako, bila shaka utafanya nini? Utafeli. Allah shatuambia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kadhalika wa dalilu siyam, tutaenda mbio mbio ili tupate kumaliza hii martaba ya kwanza ya alislam na dalili zake. Wa dalilu siyam, naam, ukiulizwa wewe ikifika mwezi wa Ramadhani unafunga, dalili yake ni gani? Naam, kwa nini wafunga? Dalili kutoka kwenye Qur'an. Tayib, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi ambao kwamba mlioamini mumefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga kama vile walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, ili mpate nini? Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana hii ni saumu iliyokuweko kabla ya ummati Muhammad, na haikuletwa kwetu kama tukaona ni maonevu. La, umma zilizopita pia na wao walikuwa ni na hii ni saumu, lakini lengo kubwa la kufaradhishiwa saumu tupate kadi ya nini? Taqwa Allah, la'allakum tattakun. Hapa kuna fawaid, asema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, wa fi qawlihi kama kutiba ala alladhina min qablikum fawaid. Faida ya kwanza, ahamiyatu siyam, umuhimu wa mtu kufunga. Haithu faradahu Allahu azza wa jalla ala al-umami min qablina, kwa namna ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha hii saum kwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Wa hadha yadullu ala mahabbati Allahi azza wa jalla, Na hii inajulisha juu ya mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, wa annahu lazimun likulli umma, na hii imelazimu kwa kila umma. Thaniyan, at-takhfifu ala hadhihi al-umma, kukhafifishiwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kivipi? Haithu innaha lam tukallaf wahdaha bisiyam, hawa kukalifishwa peke yake kwa kufunga, alladhi kad yakunu fihi mashakkatan ala an-nufus wal abdan, ambao kwamba huenda ikawa kuna mashaka na tabu juu ya nafsi na mwili wa mtu. Thalithan, al-ishara ila anna Allah ta'ala akmala li hadhihi al-umma dinaha, inaonyesha kwamba ni ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikamilisha hunu umma kwa dini yake, haithu akmala laha al-fadhail allati sabakat lighairiha. Wa dalilu al-hajj, dalilu al-hajj, hajj ni katika nguzo ngapi katika Uislamu? Naam, ya tano, sio? Na tuko katika mausimu al-hajj. Dalilu al-hajj ya nne, ya tano, ya tano. Dalilu al-hajj, dalilu al-hajj. Vitabu leo vikutolewa, viko ndani hapa, jamaa visahau. Wa dalilu al-hajj qawluhu ta'ala walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ila hajj. Mwenyezi Mungu asema walillahi 'ala an-nas, kwa Mwenyezi Mungu atangazie watu waje kuhiji nyumba tukufu, lakini man istata'a, ina maana yule Allah subhanahu wa ta'ala akampatia uwezo na mali na pesa ya kwenda kuhiji, ni faradhi kwake yeye kwenda kufanya nini? Man istata'a ilayhi. Kuna wengine tunataka kwenda lakini hatuna uwezo, kwa hivyo hatujakuwa mustati' wenye kuweza kwenda kufanya nini? Kuhiji. Lakini aya imesema man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Kuna wengine Mwenyezi Mungu akawapatia uwezo wa kwenda kuhiji lakini hawataki kwenda kuhiji, bali anakuwa ni mwenye kulipinga lile jambo. Naam, fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, Mwenyezi Mungu basi ni mkwasi kwa walimwengu wake. Usione wewe kuacha kwenda kwako kule kwa ajili ya wewe ubakhili wako, mathalan tuseme hutaki kutoa pesa kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada kama ile, utakuwa umempunguzia Mwenyezi Mungu kitu chochote. La, Mwenyezi Mungu ni tajiri kwa walimwengu wake. Wa hadhihi al-aya, aya hii nazalat fi sanati at-tasi'ati min al-hijra, iliteremka katika mwaka wa 9 kutoka mtume Agure. Wabiha kanat faridhatul hajj, ilikuwa kuna ufaradhi wa kwenda kuhij. Walakin Allah azza wa jalla qala man istata'a ilayhi sabila, fafihi dalil. Asema Sheikh hapa kuna dalili ala anna man lam yastati', yule mtu asiyekuwa na uwezo, fala hajja alayhi, hatofanya nini? Hatohiji. Mbona dini yetu ilivyokuja na misingi ya kisawasawa kwamba yule mtu ambaye kwamba hana uwezo, haujapewa taklifu, una uwezo wa kwenda Maka kwenda kuhiji, mapesa mingi sana umepata, mtu amekusimamia, fabiha wa ni'ma, usikatai, ni chance, si ndio? Lakini hauna uwezo, hujakalifishwa mpaka uwe na uwezo wa kisawasawa. Man istataa ilayhi sabila, mwenye uwezo. Kisha akasema fi qawlihi wa man kafara, na yule mwenye kukufuru au mwenye kupinga ili jambo, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Allah ni mkwasi kwa walimwengu wake. Dalilun ala anna tarka alhajj, ni dalili kwa yule mtu mwenye kuacha kwenda kuhiji hali ya kuwa yeye ana uwezo wa kwenda kuhiji, mimman istataa ilayhi sabila yakunu kufran, anakuwa amefanya kufru. Lakini kufru hii la yukhriju min almilla, haijamtoa katika nini? Uislamu, kama anavyosema Muhammad al-Uthaymeen rahimahullah, asema na hii ndio kauli ya jumhuri ulama, liqauli Abdullah ibn Shaqiq, kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, la yarauna shay'an, hawaoni kitu chochote, min al-a'mali, kutokamana na a'mal, tarkuhu kufrun ghaira salah, kuliacha linamtia mtu katika ukafiri pasina nini? Swala. Kwa hiyo swala ndio kitu ambacho kwamba huyu mtu anakuwa kafir bil itlaq. Lakini kama hii wanasema ni kufru La yukhriju anil milla, ina maana ni kufru duna kufru. Naam, lakini mtu akiwa atakuwa ni mwenye kuendelea katika hali hii atakuja kuingia katika kufru kubwa, wa nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo hii ilikuwa ni katika martaba ya kwanza ya al-Islam. Al-Islam tumesema maarifatu dini al-Islam bil adilla, tukataja huwa ala thalathati maratib: al-Islam wal iman wal ihsan. Tukasema hizi zote tatu ziko na arkan zake. Tukaangalia arkanul Islamu khamsa na dalili zake zote. Naam, tukaangalia arkanul Islam khamsa na dalili zake zote. Sasa tunataka kuingia almartabatu thania min maratibi thalatha, ambayo ni ya nini? Al-iman. Al-iman wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bid'u anasema bikasri alba min athalatha ila tisa. Ukisikia bid'u katika lugha ya Kiarabu inaanzia idadi ya 3 mpaka 9. Sasa Mtume aliposema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni 70 na 70 na kitu. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah. Imani ya juu kabisa ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha imatatul adha ani tariq, na chini kabisa ni kuondosha udhia katika nini? Njia. Alafu akasema wal hayau, haya. Haya yaitwaje kizungu? Shy. Wal hayau shu'batun min al iman, haya ni sehemu katika iman. Wal hayau shu'batun min al iman wa arkanuhu sita. Nguzo za nini? Iman ni ngapi? Sita. Kama arkanul iman sita, sio? Nguzo za imani ni sita. Antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Sasa hapa lazima Muislamu afahamu vizuri, kwa sababu haya ni katika mambo ya kiakida. Muislamu afaa aamini kisawasawa na bila kubabaishwa na mtu yoyote. Asema ya kwamba wa anna al-imana arkanuhu sita, an naqul al-imanu alladhi huwa al-aqidatu usuluhu sita. Na ndio ile iliyotajwa katika hadithi ya Jibril baada ya kumuuliza Mtume Uislamu, akamwambia sadaqta, akaendelea mbele fa akhbirni anil iman, ndio Mtume akamwambia tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Naam, wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Asema Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, asema wa amma al-iman alladhi yashmalu al-a'malu, amma imani ambayo kwamba imekusanya matendo, wa anwa'aha, na sampuli zake, wa ajnasaha, na jinsia zake, fahuwa bid'un wa sab'una shu'ba, ni sehemu au ni 70 na kitu. Walihadha samma Allahu ta'ala as-salata imanan, kwa ajili hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiita swala ni nini? Iman. Wadalil fi qawlihi ta'ala wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kupoteza imani zenu, yani swala zenu. Qala almufassirun yani salatakum ila baitil maqdis, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuwa ni mwenye kuipoteza zile swala zenu mlizokuwa mkielekea wapi? Baitul Maqdis. Lianna as-sahabatu kanu qabl an yu'maru bitawajjuh ila al-Kaaba yusalluna ila Baitul Maqdis. Maswahaba zamani Uislamu kibla cha kwanza zilikuwa chiko wapi? Naam, Baitul Maqdis. Naam. Sasa ule wakati walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, wakiswali wakielekea Baitul Maqdis, lakini baadaye ndio ikaja ile amri ya kibla kigeuzwe, watu waelekee wapi? Maka. Sasa Mwenyezi Mungu anawapatia habari maswahaba zake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, msione kwamba zile swala mlizoziswali kuelekea Baitul Maqdis Allah akaziachilia mbali, la, bado ziko pale pale, mmewekewa katika Thawabu zenu. Ndio Allah akasema ma kana Allahu liyudhi'a imanukum, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupoteza nini? Imani zenu, yani salatakum ila Baitul Maqdis, swala zenu zile ambazo kwamba mmezokuwa mumeelekea Baitul Maqdis. Wa al-imanu billahi yatadhammanu arba'ata umur, kumwamini Mwenyezi Mungu umekusanya mambo mangapi? Nasema al-imanu billah, sio kumwamini Mwenyezi Mungu tumekusanyiwa mambo manne. Al-awwal al-imanu biwujudi llahi ta'ala, lazima Muislamu aamini uwepo wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dalla ala wujudihi ta'ala al-fitra, na hii imejulisha kwa kupatikana kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa fitra tu, umbile la mwanadamu. Naam, wal aql, na akili zake zilizokuwa timamu, washar'u, na kisheria vile vile, walhis, na kihisia. Hivi vitu vinne, fitra, aql, shar' na his, hizi zote zinakuja kuthibitisha kwamba uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala upo. Amma dalalatul fitra, dalili ya uumbile tu la mwanadamu, ala wujudi, inayothibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko. Fa inna kullu makhluqin qad futira ala al-iman, kila kiumbe kimeumbwa juu ya imani, yani juu ya Uislamu, bi khaliqihi, kwa muumba wake, min ghairi sabki tafkirin au ta'lim, bila kutangulia na kufikiria au kujua. Wala yansarif an muktadha hadhihi alfitra, wala haiondoki kwa hili umbile hili, illa man tara ala qalbihi ma yasrifuhu anha, liqawlihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma min mauludin yuladu ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna chenye kuzaliwa isipokuwa kinazaliwa katika Uislamu. Naam. Hivi vitoto vichanga vote unavyoviona dunia nzima, wote wawe ni wa Kiislamu sio wa Kiislamu, wanazaliwa katika umbile la nini? Uislamu. Isipokuwa sasa kama inavyoeleza hadithi, fa abawahu, wale wazazi wake wawili, yuhawidani, wamtie katika Uyahudi, au yunasirani, au wamtie katika Unasara, au yumajisani, au wamtie katika nini? Umajusi. Umajusi ni dini gani? Wale wenye kuabudu moto. Kwa hivyo kila chenye kuzaliwa kinazaliwa katika fatra ya Uislamu. Na kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dalili ya fitra. Hii ni dalili ya fitra inaonyesha uweko wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume aliposema ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani. Wa amma dalalatu alaqli, ama dalili ya kiakili, dalili ya kiakili ala wujudi llahi ta'ala, kuthibitisha Mwenyezi Mungu yuko. Tunapatia dalili ya kiumbile kwamba Allah yuko, dalili ya akili kuthibitisha kwamba Allah yupo. Naam, falianna hadhihi almakhluqati sabiqaha, si ndio? Hivi viumbe vote vilioko katika dunia kunao vilivyotangulia, sio? Walahikaha, na kunao ambavyo kwamba tumevikuta, sio? Wala budda min khaliqin au jadaha, hapana budi kuna yule muumbaji alivyovileta, si ndio? Yani tafaa tuamini hivyo. Idh la yumkin, haiwezekani antujida nafsaha binafsiha, ati kupatikane kitu nafsi yake kwa nafsi yake, yani hapo kwa hapo tu kitu kipatikane hivyo hivyo, isipokuwa kuna yule mwanzilishi wa kile kitu. Kwa hivyo hatuna budi sisi kuamini kiakili tu kwanza kwamba huu ulimwengu vile unavyoenda Allah subhanahu wa ta'ala ndo alikuwa anaupeleka kuanzia mwanzo, kuanzia kitambo, na tumekuja kuukuta na utakuwa ni wenye kuendelea hivi hivi. Wala yumkin an tujada sudfa, haiwezekani tu ukasema basi ulimwengu umekuja ghafla tu hivi, ama hichi kitu kimpatikana ghafla tu hivi. Kwa hivyo hii dalili ya kiakili tu kuonesha kwamba inakataa kwamba huu ulimwengu unajipeleka wenyewe, isipokuwa kuna mtu ambaye kwamba anaoupeleka. Tayib, wa qad dhakara Allah ta'ala hadha ad-dalil al-aqli, ametaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii dalili ya kiakili. Tukisongea mbele hapa, wal burhanu al-qat'i, na hoja zilizokuwa wazi tu katika Suratu Tur. Suratu Tur ina tunukulia habari ya yule mmoja wa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiitwa Jubair ibn Mut'im.
Jubair ibn Mut'im alikuwa mmoja wapo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kabla dhalika kana kafira mazala mushrikan, lakini siku moja amsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswalisha salatul maghrib surat at-Tur. Naam, na hii pia ni dalili tukirudi katika masaili ya fiqh sala kuonesha kwamba maghrib pia mtu anaweza kusoma sura ndefu kidogo. Mtume alisoma sura salatul maghrib surat at-Tur. Sasa huyu Jubair ibn Mut'im bado alikuwa hajasilimu. Asema lihadha qad dhakara Allah ta'ala hadha ad-dalil al-aqli, ametaja Allah subhanahu wa ta'ala hii ni dalili ya kiakili na hoja zilizokatika kabisa katika suratu Tur, haithu qala, Allah aliposema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hivi hawa wanadhani wao wameumbwa bila kitu chochote au wanajidai kwamba wao ndio waumbaji? Am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun, ama wao ndio walioumba mbingu na ardhi, kwa nini wasiliyakinishe hilo? Am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun. Asema yani annahum lam yukhlaqu min ghairi khaliq, yani hawa wanajidai kwamba wao hawajaumbwa pasina muumba. Wala humul ladhina khalaqu anfusahum, wala wale ambao kwamba walioumbwa nafsi zao. Fata'ayyana an yakuna khaliquhum huwa Allah tabaraka wa taala, wote hapana budi watambue kwamba aliyewaumba wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen kupitia aya hii, walihadha lamma sami'a Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu, aliposikia Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u surat at-Tur, akimsikia mtume anasoma surat at-Tur, fabalagha hadhihi al-ayat, akafika katika aya hizi, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am 'indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Wa kana Jubair yawmaidhin mushrika, Jubair alikuwa ni kafiri wakati huo, lakini walikuwa ni Waarabu, wanaelewa ile lugha ya Kiarabu ikisomwa Qur'an. Asema kada qalbi an yatira, Jubair asema moyo wangu ulikurubia kuruka, yani kutoka pale sehemu ambayo kwamba niliyekuweko, kwa sababu alikuwa ni maneno mazito mno. Jubair ibn Mut'im asema kada qalbi an yatira wadhalika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi, na hapo ndio mwanzo tuzungumzia kuhusu imani, imani kuingia katika moyo wangu, yani imani ya Uislamu. Akajua kwamba huu ulimwengu watu hawakujiumba wenyewe, isipokuwa kuna mwendeshaji wa huu ulimwengu na watu wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa ndio sababu yake yeye kusilimu huyu Jubair ibn Mut'im. Naam, na haya ni katika mambo ambayo kwamba lazima sisi tuwe ni wenye kuyaamini. Kwa hiyo arkanuhu sita, nguzo zake ni sita. Wa antu'mina billah, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyoeleza kwamba al-imanu biwujudi llahi ta'ala dalla ala wujudihi ta'ala alfitra wal-aqlu. Tumemaliza dalili ya kiakili, tunaingia katika washar'u. Wa amma dalalatu ash-shar'i ala wujudi llahi ta'ala falianna al-kutub as-samawiyya, kuna vitabu vya mbinguni vingapi? Kutubi samawiyya vingapi? Naam, kutubi samawiyya ni vingapi? Vinne. Ya kwanza Taurat, Injil, Zabur na sasa asema Sheikh hapa, wa amma dalalatu shar'i ala wujudi llahi ta'ala, dalili ya kisheria inayothibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, falianna alkutuba as-samawiyya, vile vitabu vya mbinguni, kullaha tantiqu bidhalika, vyote vatamka hivyo. Vatamka vipi? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mawjud, yupo. Wama jaat bihi min al-ahkam al-mutadammina, na zile zilizokuja kutokamana na hukumu limasalihi al-khalqi, kwa maslahi ya viumbe, dalilun ala annaha min rabbin hakimin alimin bimasalihi khalqihi, ni dalili ya kuthibitisha kwamba hii Imetokamana na Mola wetu mlezi mwenye hikma, aliyekuwa mjuzi, aliyekuwa na maslahi kwa viumbe vyake. Wama jaat bihi min al-akhbari al-kauniyya, na zile zenye kuja katika maana habari ya walimwengu, allati shahida alwaqi'a bisidqiha, ambao kwamba wameshuhudia walimwengu au matukio kwa ukweli wake. Dalilun ala annaha min rabbin qadirin ala ijadi ma akhbara bihi. Hii ni dalili ya kisheria kwamba vitabu vyote vya samawia vinakubali uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma dalilul his, dalili ya kuhisi ala wujudi llahi famin wajhain, iko katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, annana nasma, kwamba sisi tunasikia, wanushahid, na tunashuhudia, min ijabati da'in, kwa maombi ya wale wenye kuomba au kwa kuitikiwa wale wenye kuomba dua zao, si ndio? Kwa hiyo vipi huyu mtu akaomba akaitikiwa? Si tumesikia na tunashuhudia, mimi nimeomba kitu fulani nikajaliwa kukipata. Wa ghawthil makrubin, na kufanya ghauth, yani kuomba wakati wa shida, yule mtu anapokuwa na nini shida. Ma yadullu dalalatan qati'atan ala wujudihi ta'ala, kwa sababu wewe wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambao kwamba humuoni. Naam, ama kuna mtu ashamuona Allah hapo? Hakuna. Na hii ni katika ile martaba ya tatu tutaingia ya nini? Al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Sasa asema dalalatul hissi, kwamba sisi tunasikia na tunashuhudia kwamba kuna watu wanaomba na sisi wenyewe pia ni katika hao wenye kuomba na tunaitikiwa maombi yetu. Wa ghauthil makrubin, soma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa Nuhan, kumbukeni Nabii Allah Nuh, idhnada min qabl, aliponadi kabla yake, fastajabna lah, tukamuitikia. Mwenyezi Mungu atuelezea habari zote. Kumbukeni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida, vita vya Badri. Nadhani hichi kitabu tumezungumza sana mambo ya Badri. Ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, mlipomuomba istighatha Mola wenu akawaitikia maombi yenu. Kwa hiyo hii ni dalilul hissi inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maujud, yuko. Naam. Na dalili nyingine inayothibitisha adillatul hissi ala wujudillah iko katika Sahih Bukhari. Fungua Sahih Bukhari, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema anna a'rabiyan, kuna mbedui mmoja alikuja, dakhala yaum aljumaa, aliingia katika siku ya Ijumaa, wa nabii sallallahu alayhi wasallam yakhutub, na mtume rehma na amani zimshikia na khutubu. Yani siku ya Ijumaa mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia anafanya nini? Anakhutubu. Faqala ya Rasulullah, akasema yule mbedui, mtume wa Allah, halaka almal, mali yameangamia, wajaa aliyal, na vijana wamekuwa na njaa, fad'u Allah lana, tuombee Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Yani kwa lugha nyingine au kwa riwaya nyingine asema ya Rasulullah, ukame umekithiri, wanyama wamekufa, watoto wanabakia na njaa, muombe Mwenyezi Mungu atuteremshie nini? Mvua. Mtume pale pale kwenye mimbar, farafaa yadaihi wadaa, akainua mikono yake akafanya nini? Akaomba. Fathara sahabu amthala aljibal, kukatanda wingu katika mawingu kule. Falam yanzil an mimbarihi, asema Anas ibn Malik, hajateremka kwenye mimbari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta raaitu almatar, mpaka ikawa anashuhudia nini? Mvua. Hii ni dalilu hissi, unahisi kwamba kweli kuna mtu ambaye kwamba anayefaa kufanya nini? Kuabudiwa. Yatahadaru ala lihiyatihi, tena raaitu almatar yatahadaru ala lihiyatihi, inakuwa ni yenye kupitia katika ndevu zake. Wa fil jum'ati thaniya, na katika juma la pili, kama dhalika al-a'rabi, yule yule mbedui aliyokuja kwanza akasimama tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, tahaddama albina, majumba yameanguka, Wa gharaqa almal, mali yameangamia. Fad'u Allah lana, tuombee dua sisi, ili mvua ifanye nini? Stop. Naam, farafaa yadayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake, waqala Allahumma hawalaina wala alaina fama yushiru ila nahiyatin illa infarajat. Naam, na pale pale alipoinua kuomba na Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia maombi yake. Hii yote inatuonesha sisi namna gani tusikate tamaa katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maombi yetu. Na hii hapa pia vile vile kuna dalili tukiongeza tu kwa faida, alafu tutakomea hapa, ya kwamba siku ya Ijumaa khatibu anapokuwa anaomba dua wakati wa ile khutba ya pili haruhusiwi kuinua mikono isipokuwa kwa wakati wa dharura, kama hunu anapokuwa anaomba nini? Mvua. Kwa sababu imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihutubu alikuwa akiinua kidole. Naam, lakini katika hali kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kuna ukame, pale pale aliinua mikono. Kwa hiyo ni sunna wakati kama ule khatibu akiwa kwenye mimbar, ikiwa ni anaomba mvua, anaomba akiinua mikono, lakini ikiwa ni khutba kama za kawaida tukiinua kidole ndio inakuwa ni sunna. Na sisi maamumu wenye kusikiliza khutba vile vile, maadamu khatibu hajainua mikono, na sisi tusiinue mikono isipokuwa ni kuitikia amin peke yake. Nadhani takuwa nimefahamika vizuri nikizungumza hivi. Ni katika sunna nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo inavyofaa kuwa. Nadhani wakati wa adhani imefika, taadhini, kisha alafu tutatoa nafasi ya maswali. Naona tukikomea hapa katika hichi kipengele cha kwanza katika martaba ya pili, antu'mina billah. Kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Inshallah sanuwasil, tukamilishe kipengele cha mwisho ambacho kwamba tungependa kumalizia nacho katika adillatul his ala wujudillahi famin wajhain. Dalili ya his tulisema kule mwanzo katika al-imanu biwujudillahi ta'ala wa qad dalla ala wujudihi ta'ala al-fitra wal-aqlu wash-shar'u wal-his. Sasa tumefikia katika al-his, tukaangalia al-his ala wujudillahi fi wajhain, ahaduhuma annana nasma' wa nushahid min ijabati ad-da'in, na tumeeleza. Amma alwajhu athani, tukikamilisha hapo, anna ayatul anbiya, alama na ishara za manabii wa Mwenyezi Mungu, allati nusamma almu'jizat, tunaita nini? Muujiza. Kwa hivyo manabii yao ni nini na mawali yao ni nini? Karama. Manabii yao ni muujiza, mawali yao nini? Karama. Mal farqu baina almu'jiza wal karama? Tofauti baina muujiza na karama. Naam, muujiza inakuwa special ya mitume peke yake, sio? Karama ni mitume na mawali ambao kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe amewachagua, na mawali si yao mawali tunaowabandika sisi. Mawali ni wale waliosifiwa na Mwenyezi Mungu, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Naam, hao ndio mawali wa Mwenyezi Mungu. Tayib. Sasa sema katika sampuli ya pili liithbati wujudi llahi ta'ala fil his anna ayatul anbiya, alama na ishara za manabii, allati tusamma almu'jizat, ambao kwamba inayoitwa ni muujiza, wayushahiduha an-nas, wanaishuhudia watu, au yasmauna biha, au wanayosikia. Burhanun qati'un ala wujudi mursilin, ni dalili ya kukata wazi juu ya kupatikana yule mwenye kupeleka na kutuma mambo haya. Wa huwa Allahu ta'ala, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, liannaha umurun kharija an nitaqi albashar, Kwa sababu haya ni mambo yenye kutoka kwa mtizamo wa kibinadamu. Yujriha Allahu Ta'ala ta'yidan lirusulihi, Allah anaipeleka kuwapatia support mitume wake, wa nasran lahum, na kuwapatia nusra wao. Tapatia mfano wa miujiza iko mingi sana katika Qur'an. Mfano wa miujiza iko mingi sana katika Qur'an, lakini hebu shika haya ya Musa, mfano wa aya tu Musa. Musa pia alikuwa miujiza mingi. Mmojawapo fimbo ikageuka nini? Nyoka. Fimbo hiyo hiyo ikageuka nini? Ikatoa nini? Anidrib bi'asakal la na ndio hapo ninapotaka mimi. Hina amarahu Allah Ta'ala an yadriba bi'asahu al-bahr, Mwenyezi Mungu amwamrisha Nabii Allah Musa apige na ile fimbo yake nini? Huu ni ule wakati Musa yafukuzwa na nani? Firaun. Wakifika mbele kuna nini? Nyuma kuna nini? Jeshi la Firaun, na Firaun anafuata. Jamaa wakaanza kubabaika, Musa, inna la mudrakun, kuna habari wewe, sisi tunaja kushikwa leo. Shatu hapa tushabanwa, hatuna njia ya kupita, mbele bahari, nyuma jeshi la Firaun. Lakini Musa sema nini? Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko na Mola wangu atani pale pale. Ile imani ya Musa alayhi salam, aambiwa Musa, piga hiyo fimbo yako uliyoshika mkononi, piga hiyo bahari. Katokea nini? Njia ngapi? Si njia moja jamaa. Fanfalaqa 12 tariqan, ukatokea njia 12 yabisan, pakavu kabisa njia hii. Ni miujiza ya Musa. Walma'u bainaha kaljibal, na maji yakiwa baina yake kama majabali vile. Qala Allah Ta'ala, Allah tuthibitishia haya maneno katika Qur'an, fa auhayna ila Musa an idrib bi'asaka alhajar fanfalaka fakana kullu firqin kattawdi alazim. Tukampatia wahi Musa apige ile fimbo yake nini? Bahari. Alipopiga katokea njia. Musa ndio watu wake twendeni. Farao na yeye akajisahau kwamba ile ni miujiza kule, haona barabara naye. Musa ashavuka, Mwenyezi Mungu ambaye haya, piga tena sasa bahari. Bahari ikapigwa kafanya nini? Kajifunga vile vile, ikawa ndo sababu ya kuangamia nani? Firaun laanatullahi alayhi. Sawa. Hii ni muujiza ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alipatia nani? Musa. Kadhalika mfano wa pili wa miujiza ni mfano wa Isa. Na hizi si visa ambavyo kwamba ni valfalela ulela, viko katika Qur'an, na hakuna mtu anayekuwa na shaka na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule mwenye shaka na maneno ya Allah basi naye ashakuwa kafiri. Mfano wa pili ni Isa alayhi salam. Isa naye miujiza yake ilikuwa ni gani? Kufufua wafu. Kana yuhyi al-mauta, Isa alikuwa na uwezo wa kufufua waliokufa, wa yukhrijuhum min quburihim biidhnillah, tena akiwatoa katika makaburi yao kwa idhni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema wa uhyi al-mauta biidhnillah, nahuisha aliyekufa kwa idhni ya nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waqala wa tukhrijul mauta biidhni, wakumbuka pale unapotoa maiti kwa idhni yangu, yani Allah subhanahu wa ta'ala anampatia ruhusa Nabii Allah Isa, na katika miujiza ile akiifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumpatia support mtume wake. Hii yote ni kumthibitishia kwa wafuasi wake wapate kumkubali kwa huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano wa Isa alayhi salam. Mfano wa tatu tukimaliza nao ni mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hina talabat minhu Quraish aya. Wale makureish walikuwa wakimchallenge sana mtume, wewe wajidai ni mtume, atupatie alama ya utume wako au ishara ya utume wako ni gani? Mtume akawaashiria kwa kwenye mwezi, akamwambia yule pale ndio alama yangu. Fanfalaka firqatain, mwezi ukapasuka mara mbili, mwezi ulipasuka mara mbili. Faraahu, na watu wakiushuhudia hivi live live Makureish. Wa fi dhalika qawluhu ta'ala iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, imekurubia kiyama Na mwezi umefanya nini? Umepasuka. Wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Walipoona ile alama ya wazi wazi kwamba mwezi umepasuka, jamaa akawa ni wakaidi vile, wanasema haiwezekani, huu uchawi tena uchawi wenye kuendelea, hii hatujafikia sisi, mwezi kupasuka sampuli mbili. Lakini hii ilikuwa ni ishara na miujiza aliyokuwa nayo nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni muujiza, hakuna mtu atakayepinga. Muujiza mingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni gani?
Qur'an.
Naam, Qur'an. Naam, ilikuwa ni Qur'an, ilikuwa ni muujiza tosha. Hata kwa wakijidai ni magwiji vipi katika ufasaha wa lugha ya Kiarabu, walikuwa hawezi kuja na mfano wa Qur'an. Mengine miujiza ya Mtume,
Maziwa.
maziwa
Sasa usiku alikunywa wote, lakini akakunywa wote.
katika, naam,
Huraira. Huraira alikuwa na njaa. Mtume akamtambua.
ndio
Kisha akamwambia maziwa, akamwambia nenda kwa wale wote ndio.
jamaa akasema takuwaje hapo, hii chenyewe hakitoshi mtu mmoja, kisha na wale wote waje. Lakini ilikuwa katika miujiza nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kutimbuka maji kwenye nini, vidole vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote zilikuwa ni katika miujiza min muujizati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii yote inatupeleka pale katika wujudullahi ta'ala bilhis, dalili ya kupatikaniwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumhisi tu kupitia kwa miujiza kama hii. Kwa hivyo hii miujiza yote ambayo kwamba iliyotokea kisha bado mtu asiamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, itakuwa huyu basi yuko katika upotevu uliokuwa wa wazi kabisa. Inshallah tukomee hapa, tutakuja kuingia katika nukta nyingine ambayo kwamba inaelezea hii antu'mina billahi wa malaikatihi. Bado tuko katika kuisherehesha antu'mina billah, bado tuko katika kuisherehesha antu'mina billah, na masala ni marefu haya ya kiakida. Kwa hiyo tutakuwa tukienda kwa kadri ya uwezo wetu inshallah pale mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapo tuafikisha inshallah. Nadhani swali moja au mbili tufunge kikao. Naam.
Waliokuwa wakifufuliwa na Isa walifufuliwa kwa alama kama walioathiriwa wakaendelea kuishi
Naam. Ni katika alama tu. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ile aya tuliyoitaja kwamba anafufua kwa.
kwa